Sema kuwe na amani, kuwe na utulivu, kuwe na maridhiano, ni kwa sababu hayo ndiyo yatakayojenga uchumi imara utakaoweza kukabiliana, utakaoweza kufinance na changamoto kama hizi.
Makamu wa Kwanza Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema ili kujenga taifa imara ni wajibu kuweka misingi bora ya kuandaa wasomi wenye uweledi watakaoweza kukabiliana na changamoto za mabadiliko kwa ajili ya zama zijazo.
Bila shaka kujenga watoto watakaoweza kukabiliana na mazingira na maisha ya siku za usoni ni jambo linalohitaji tafakuri kubwa sana kitaifa. Tatizo kubwa sio kutokuwepo nyenzo na kufikia huko, bali ni kule kukosekana kwa tafakuri ya jambo hili kwa upeo unaostahiki. Ni wajibu wetu kama tunataka kujenga hatima njema na taifa imara na kizazi kilichotayarishwa kukabiliana na changamoto za zama zijazo, kuwa na tafakuri ya dhati, ya wazi na yenye upeo stahiki. Vinginevyo tutakuwa na kiwanda kikubwa cha elimu ambacho kinazalisha bidhaa ambazo tayari zimepitwa na wakati mara tu zikitoka kwenye kiwanda.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo akiwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa mkutano wa pili wa kumwenzi aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar marehemu Maalim Seif Sharif Hamad huko katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kwa upande wake, kaimu mtendaji mkuu wa taasisi ya Maalim Seif Bwana Ismail Jussa Ladhu ameeleza kwamba katika maadhimisho ya mwaka huu wameamua kwenda sambamba na yale aliyoyatarajia mwanaharakati huyo maishani mwake, yalikuwa maridhiano bora ya elimu.
Na tulisema kwamba kulingana na lengo ambayo taasisi tumejiwekea, tutakuwa tukichagua maudhui fulani kwa kila mwaka. Mwaka jana tulizungumzia maridhiano na umoja wa kitaifa. Mwaka huu tumeamua kuchagua maudhui ya elimu. Na nadhani nyote mtakuwa mashahidi kwamba hakuna kitu kinachostahiki baada ya maridhiano na umoja wa kitaifa kwa Maalim zaidi ya hilo ambalo linanasibika na ualimu wake ambalo ni elimu.
Naye mwanazuoni na mwanataaluma mashuhuri Profesa Issa akitilia mkazo dhamira marehemu Maalim Seif ameitaka taasisi hiyo kumuenzi kiongozi huyo kwa kuzingatia maono muhimu ya haki na uhuru.
Taasisi ya Maalim Seif labda itafanya jambo jema kichapisha mada na mijadala ya mkutano huu wa leo yenye kichwa cha habari Uhuru na Elimu. Hii itakuwa kumwenzi umaalim wa Maalim Seif.
Ili kuenzi dhamira ya dhati na maoni ya marehemu Maalim Seif katika kujenga Zanzibar na Tanzania mpya yenye uchumi imara, amani na maridhiano. Safari inaanza na uhuru katika sekta za elimu na jamii zinazojali ukuzaji wa vipaji, ubunifu na uwezeshaji. Kauli mbiu ya mkutano huo wa pili wa siku mbili ambao umeandaliwa na taasisi ya Maalim Seif, yani Maalim Seif Foundation, kwa mashirikiano ya jumuiya mbalimbali za kitaifa na kimataifa ni elimu na ukuzaji vipaji, ubunifu na uwezeshaji.